Young D wiki hii amekuwa ni mtu wa kutoa shukurani kwa watu wote ambao walimsaidia katika maisha yake ya kisanaa na maisha ya binafsi ya kawaida, kwa wale wote ambao walimsaidia tokea akiwa mdogo mpaka amekuwa mtu mzima katika changamoto mbalimbali na katika mambo ya furaha mbalimbali. Moja kati ya watu ambao amewashukuru alianza na Mr. Blue kama mtu wa kwanza ambaye alimsikiliza na kumwamini, lakini pia Dully Sykes mtu wa kwanza kumpa nafasi ya kurekodi wimbo, Adamu Mchomvu mtu wa kwanza kupiga wimbo wake hewani, Lama pamoja na Max Rioba wakiwa kama mameneja ambao walimsaidia kupata mashavu mengine. Lakini pia mwishoni siku ya leo amemalizia kwa kumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika suala la madawa ya kulevya. Tukumbuke nyuma kidogo hapo, Young D aliingia katika utumiaji wa dawa za kulevya kupelekea kuwa kimya kwenye game, kupotea na hata kuharibikiwa kuanzia kimuonekano na watu kuhisi huenda Young D alikuwa amedata. Young D anasema, speaking of madawa ya kulevya, kuna muda nikikumbuka baadhi ya mapito yangu huwa nasikia kucheka tu. Mwaka 2016 nilipambana sana kuachana na hili swala kwa msaada wa watu wengi. Haikuwa rahisi washikaji zangu, ila Mungu yunani na alinipigania sana. Kuna sababu kadhaa zilipelekea kunisaidia kuachana na matumizi ya dawa ya kulevya. Hivi karibuni dokumentari yangu ikitoka mtajua namna gani nilivyoingia kwenye hilo swala. Sababu ya kwanza ilikuwa ni timu yangu ya kipindi kile ya MDB. Kusema kweli hawa watu walipambana sana na jambo langu. Nadhani sikupigwa makofi tu, ila niliwakwaza sana. Walinipambania sana kunitoa huko, japokuwa haikuwa rahisi hata kidogo. Sababu ya pili ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Baba Kigan ama Paul Makonda na kampeni ya kuzuia madawa. Ile ilikuwa na matokeo chanya sana kwa jamii, hasa kwangu mimi. Najua Mheshimiwa Makonda alipigwa sana vita kwenye swala lile. Najua wapo ambao hadi leo hii wanaona jambo lile lilikuwa kisiasa, lakini mimi nina ushuhuda wa namna kampeni ile ilivyonisaidia mimi binafsi na baadhi ya vijana ninawafahamu ambao leo hii tunaendesha maisha yetu na familia zetu baada ya kulazimika kuacha kabisa matumizi ya madawa ya kulevya kutokana na shinikizo la serikali. Wazee, msichokijua kwamba kuna siku nilizidisha dozi nikajiona kabisa na kufa. Siku hiyo nilisali sala mbili, ya kwanza na ya mwisho, na ya pili ilikuwa ni kumwomba Mungu anivushe usiku ule tu, nami nilimwahidi kutorudia tena shughuli hizo nyingi ambazo mtazipata kwenye documentary yangu. Kwa namna moja au nyingine, najua nilikutana na changamoto kubwa sana wakati wa kampeni ile, kwa sababu nilipigana vita kubwa sana. Hapo namshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mimi na familia yangu tuchukue fursa hii kwanza kukupa pole kwa kadhia zote ulizokutana nazo, na pia naomba niseme asante sana kwa kuileta, imenisaidia sana. Huenda leo hii ingekuwa teja kabisa nisiye na thamani machoni mwa watu, lakini kwa nguvu za Mungu leo naweza kuandika hapa na kushare a positive note kutoka kwenye janga negative kwenye maisha yetu ya vijana. Haya ndiyo maneno ambayo ameandika Young D kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam leo hii kwa kuweza kumnusuru katika matumizi ya madawa ya kulevya miaka ya nyuma.